When I wake up in the morning, I ask Vaga, "Vaga, I want to do Stevo flight." The two ladies management say Vaga was making contact. No, they're already on the road. They're coming. They will be here by 4. That was komish for me. One bedroom. I was offering a one bedroom for this is a 5-star hotel. Okay, we all know it's a Christmas. The agreement was artist and the manager, not 4 or 5 people. There is not everything is for free. Yeah.
Hi guys, I am Aisha Mwajumla aka Nimimi. Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
All right.
Hawayuni, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, na niko na LavishHat TV. CEO mwenyewe ama vipi mwanangu?
Asante sana, nashukuru.
Ipo sawa, sio?
LavishHat TV.
Okay, well, thank you so much for coming. I appreciate you. I appreciate you all. The reason why I'm here is to clarify some issues, to make some things clear that are going around the internet. I, as Sofire Limited Company, I'm here to clarify things and to make things clear. So, I saw that people are asking why Stevo didn't perform at Sofire Fiesta. Reason number one, Stevo Simple Boy, why then they are asking why Stevo was not paid, not perform, was not paid. Yeah. The thing here is Stevo didn't perform, okay, and he was given a chance, but the management, his management was not cooperating. There are other artists as well, not only Stevo. No one is complaining. All were paid, they were coordinating, and everything was perfect. And again, one thing saying that Stevo was not paid by Sofire Limited Company, that's wrong. I was not in charge of paying Kenyan artists. I want to make this clear. I was in charge of paying big artists, which is Ruger. He's not complaining, they are satisfied. I was also in charge of paying Tanzanian artists, and they are all satisfied. Okay? The things that I was in charge of are clear. So I didn't have any contract with Stevo. And another thing, even though I gave them an offer, like, okay, there was a problem. There are always challenges in events, and they claim they didn't get their money. I, as Sofire, I said, no problem, you perform and I pay you after performance, because they came to me in the stage. When I'm in the stage, no wallet, no phone, no nothing. So it was not possible to do it on the stage. I told him, okay, he was not paid, it's fine, I will pay. And it could be clear enough for Stevo or Stevo Simple Boy or the management that me offering Stevo a room like all other artists, because my work was to take care of the artists, and I was giving them the same treatment. I took a room in Kilua, like for all other artists, and for Stevo as well was paid. The room costed, let me say, it was 70,000 for 2 days. I think this is enough. This could be enough, like down payment. You see that, okay, if they can pay my accommodation, definitely I can be paid. If we could, or if I could manage all that event, I could pay everyone. Why only Stevo? So I think Stevo's management need to double check. Yeah. I have no problem with Stevo, because I talked to him yesterday. I call him, we talk direct. Stevo, I call him, Stevo, what's wrong? Is everything fine? No. Stevo say is his management. I'm sorry, I feel so sorry for him, because I feel like he's kind of being used. I feel sorry for him. He told me, Mama, it's my management. But he's going to try to talk to them. Today, again in the morning, when I see stories, And then I got so many phone calls from even US, Austria, everywhere, worldwide. They know. I mean, if I was able to do such an event and it was successful, how comes you say I cannot pay Stevo Simple Boy? So just to make things clear, I was not in charge of paying. Although I give them a chance to perform, and then maybe I tell them perform, then after performing, I'll pay. And still he did not perform. Okay? And I don't think they need to complain because he didn't perform anyway. Okay? So it's not, okay, we all do mistakes, but I'm just here to clarify my name. And it's wrong to say that it's Sophia Limited Company was not able to pay Stevo. No, cannot be like that. So I will urge maybe Stevo's management. The artist has no problem. I appreciate him all the time. And that's why I gave him this opportunity. This was his golden opportunity, one of his golden opportunity. But I'm sorry, I think his management has some issues. Because when Ruger was almost finishing performing, a lady came to me that I'm Stevo's manager. All the time I knew Vaga is the Stevo's management. So, but I'm sorry, I can't talk to a stranger well, that's coming to me, I mean, just for some minutes that I'm Stevo, I can't trust that. So I was like, no, I don't know you, I'm sorry. Eric Omondi came to me and say, Sophia, just pay Stevo if there is. I said, no problem, Erico. If you perform, I will pay on the stage. But these ladies that came to me, like they were like, no, he's not perform. He cannot perform without payment. How do I pay when you come to you? Are a stranger. You're coming to me on the stage, and I'm on the stage without anything. Yeah.
Swali.
Yeah.
Naitwa Captain Nyota. Swali langu ni Stevo Simple Boy ni mmoja kati ya wasanii kutoka Kenya ambao wameshafanya international collabos mwaka huu 2022.
Mm. Yes. Yeah. Yes.
Inakuwaje like umempatia like that platform kuja kuperform pale kwamba hiyo ndo tayari kama malipo, sijajua. Alafu kama sitakukote vibaya, umesema kwamba siku mbili za kukaa Kilua hotelini mligharamikia 70,000, kwamba ilikuwa ni kama capable of kama
Mm. Mm. All artists, all I yeah.
kila msanii.
Mm-hmm. Wale nilikuwa nimewaita, all my artists, yeah.
So nahitaji kujua, je, the agreement ama makubaliano ambayo mko nayo pamoja na Stevo Simple Boy ama hata wasanii wengine yalikuwa ni gani?
Mm-hmm.
Pengine ni kwamba waje perform kwanza ndo alipwe, hakuna down payment ama inakuwa vipi?
The contract was signed, contract for local artists, as I said, contract ya wasanii wetu wa Kenya, si ndio? As a local artist, sorry, that's how I can say it. Ilikuwa, there was someone in charge of it, not me. Yeah, not me. I had my part to play in this fiesta as Sophia. Yes.
Umerefer Vaga kama stranger kwako, inakuwaje?
Not Vaga. There was a lady came to me on the stage. Vaga is not a stranger. I know Vaga very well. Don't misunderstand me. Yes. There is a lady came to the stage and say, hey, Erico told me that this is Stevo's manager. I said, sorry, I knew Vaga as Stevo's manager, not this lady. I don't know. Sijui huyu msichana ni mgani. Yeah.
Swali yangu, umesema kwamba hakuwa na makubaliano wewe na Stevo Simple Boy kuperform.
Yes, please.
Lakini hata show ikianza ikifanywa promotion, tuliona posters ambazo Simple Boy alikuwa anaonekana kwamba anataka kwa nini na kuperform.
Mm-hmm. Yes.
Tukifanya press ya kwanza watu wote kuna Eric Omondi.
Yes.
Pia alimtaja kwamba ndio hata mambo ya collab yakaja haya.
Yes.
Sasa inakuwaje leo kwamba unasema hakuna makubaliano? Ilikuwaje?
Si eti sikuwa na makubaliano. Tulikuwa na makubaliano, lakini I was not in charge of local, of Kenyan artists. Stevo Simple Boy or all Kenyan artists wako na another contract na mwenye alikuwa wanawalipa. Ndovu alikuwa hapo kwa Kenyan line ya Masauti. There are some other artists. So tunaweza jiuliza mbona wale wengine hawa complain, ni Stevo peke yake? Yes.
Swali lingine la ambayo jana tulikuja hapa tulikuwa na press na Stevo na akawa analalamika kwamba hapa alikuwa treated vibaya na mpaka mlikuwa mmekataa kumlipia ile bill ambayo ilikuwa pending.
Yes. Yeah, yes. Yeah. Sasa nilikuja mimi pia mimi ni binadamu, okay? Nimekuja stage, umekuja kwangu stage. Eric Omondi amewambia mperform kama yule amekata kulipa, madam atawalipa, hawakuperform. Mimi hawakuniperformia, lakini mimi nimekuja nikaspend hapa. Nikaja nikamwambia, okay Vaga, you take care of the bill.
Okay? I told Vaga, take care of the bill. Lakini juu mimi niko na utu, okay? Na ubinadamu, nikahurumia nani? Stevo. Peke yake. Nikasema don't worry. Nilivyosema Vaga take care bill, nikampatia 1 hour. Nikaona anapiga masimu, anafanya nini, anakuja akaanza kulia. Nikamwambia Vaga, next time you should organize yourself. This is not how people are working. Alafu wanaitana gari waibe Stevo Simple Boy from the hotel, behind the hotel. This is an hotel, ukaitiwa security. Then that was wrong. Which kind of management you want to steal an artist from the back hotel? This is when I come up and say, madam, let them go. I will take care of the bill. Now when I'm checking the bill, napata kama kulikuwa na watu wanne wanakula, wanaoda chakula, bili ikaja 84,000. I said it's okay. So hakukuwa na Stevo na manager wake. Normally ni manager na artist. Yeah. So that was the agreement ya nini ya hoteli. Nikamwambia ni manager na hao walikuwa wamekuja wako watu wangapi? Wanne. Wanakula, wanaoda vitu wanakula. Nikapata bili ya nini? Bili yote ilikuja 84,000 and something, I think. I have the evidence, yeah? So I clear the bill. Juu niliona hawezi toka. Unapangaje kuiba msanii from behind? That's not professional. I'm sorry. Yeah. So after paying the bill, I even called Vaga. I told him next time, arrange yourself. And I give him 5,000 on top. Kulikuwa na kusa na watu wengine pale walikuwa wamekaa pale. Nikamwambia, after clearing the bills, even though they didn't perform, nikapeana 5,000, nikamwambia you can drink for a drink for him. I don't know kama ilifika pia kwa Stevo. I don't know, but I give it out. Yeah.
Sasa wewe ni mfanya biashara na toka nini Steve anakuja mpaka hapa, mpaka unakubali kwamba akufanyie booking under your name, na wakati unajua kabisa kwamba maybe hange perform.
Yes. My name. Yeah.
Kwa nini basi usingemwambia mapema ndo akafuata shughuli zake rather than kumweka hapa mpaka sound check amepigiwa simu na Eric Omondi?
Hawako wana coordinate. Hawako wana coordinate. Mimi mwenyewe before Eric Omondi, I talked to Vaga. If he will not be paid, I will pay, let him perform. I was busy. I'm one person. I'm one Sophia. Yeah. I'm one, like I have to take care that everything is fine. You have seen event, yeah? It was a successful event, yeah? It's a lot of hard work and everything. You can ask everyone. It's not easy. Yeah. So you can imagine. I told Vaga very well straight. There is a challenges, there is problem. Okay, I will pay Stevo's accommodation like all others. And I did it. Walikuwa siona wasanii wote walikuwa pamoja. Hakuna mtu amecomplain. Yeah? Nikawambia wacha perform, when it's done I will pay. Because there are some artists also after performance I paid down paid the artist that I was paying. I paid down payment and then after performing I give back the money. But you give, I give, and you give me something and I give you. There is not only taking, it's taking and giving. Okay? But only taking, no, no, no. Yeah.
Umesema kwamba wewe ulikuwa in charge na wasanii kama vile kila wasanii wa Kenya alikuwa na mtu ambaye ako in charge kuwalipa.
Yes. Yeah.
Labda kuclear ni nani ambaye alikuwa anafaa kuwalipa? Maanake siku hiyo ya show hata alienda sound check alikuwa amepigiwa na Eric akamwambia basi wewe njoo, sababu managers wanasema kwamba walikataa kuja sound check kwa sababu walikuwa wanataka kulipwa kwanza. Na walipokataa ndio Eric akapiga simu akasema yeye ako radhi kulipa pesa yake ili aende, ndio Steve akakubali kwenda kwa sound check.
Yeah. Okay, now I'm here to clarify my name. I as Sophia. Sitaki kutaja watu wanajua wako na contract. Kwa sababu simuona wale wasanii wengine wamelipwa na wameperform na kila kitu iko sawa. Ni, as I said, the management ndio wako na shida, not even Stevo Simple Boy. And they have their contract. They can say it and or they can show it. That's not my part. I'm here to protect my, to clarify my I as Sophia. Yeah.
Lakini pia kuna malalamishi kwamba Stevo Simple Boy pamoja na wale wadada wawili walipewa chumba kimoja, kitanda kimoja.
Kwa sababu ni rahisi, nishasema Ruger amekuja na timu yake. Kuna photographer, kuna manager, kuna wako wanne. I knew that, nilikuwa najua hiyo kutoka 2 months. Ndio maana na wale kuna rules zao before ni sign contract lazima nijue wasanii wanataka nini na nini, and je, mimi kama Sophia nitaweza?
Okay? Before signing that contract lazima ni agree na nione kama nitaweza. So for my local artists, I was offering one bedroom. I was offering a one bedroom for this is a 5-star hotel. Okay, we all know it's a Christmas. The agreement was artist and the manager, not 4 or 5 people. There is not everything is for free. Yeah,
Umesema kwamba umesha settle deni ambayo alikuwa hiyo bill.
kila kitu.
Okay, nahitaji kujua kwamba msanii kama Stevo Simple Boy na wengine ambao pia walikuwa pengine kuna malalamishi ama issue kama hizi, ni watu ambao pia wanakuhitaji in future days kwa shows zingine zinginezo.
Yes.
Je, mmemalizana kivipi pengine kuhakikisha kwamba hata next time pengine unaweza kuwahitaji kufanya kazi na wao?
Come again with your, can you repeat your question again, please?
Je, umeclarify kila kitu kuhakikisha kwamba hakuna
Na Stevo ama na Stevo ama other artists?
Steve pamoja na uongozi wake?
Stevo na uongozi wake, mimi mpaka sasa hivi nimeongea tu na Stevo direct. Na Stevo anasema mama ni management yangu but hatafanya kitu. Oh, that's why nasema artist hana neno, hana shida. Shida challenge ilikuwa kwa management. Hakuna umoja, they don't know what they want. I don't know kwa sababu walikuwa wanajua Stevo is supposed the point here, Stevo was supposed to receive Ruger from the airport, right? But no. When I wake up in the morning, I ask Vaga, Vaga, I want to do Stevo flight. The two ladies management say Vaga was making contact. No, they're already on the road. They're coming. They will be here by 4. That was komisch for me. As well, that was komisch. Yes, komisch. That was komisch. That was weird. Okay, that was weird. Like I know artists. I was like, I was booking a flight for Wise and Moya David and some other artists, and I say I want to book a flight for Stevo, and then no, Stevo is coming. He will be here by 10 o'clock. Okay, anasema ti Stevo atakuwa hapa by 10 o'clock. Nikitaka kumbukia ndege. Okay, so makosa ni ya nani? For me it was komisch, lakini I can't do anything. Yeah.
Swali la mwisho.
So yeah, let me just finish this, yeah. So ilivyo akasema saa 4 nafika juu, the point was alikuwa achukue msanii. The ladies were busy, they were doing a collabo shooting, another collabo shooting. The time Ruger was arriving, Stevo alikuwa Diani making a deal of 20,000 Kenya shillings. Okay, you understand? Quick money. And we have here, you have an agreement that you're supposed to do this and this. Na tayari alikuwa shalipiwa room, hiyo hiyo tosha inakwambia like nimeji commit, like angefanya hiyo kazi definitely angelipwa. Yeah.
Umetaja kwamba ulibook flight kwa wale wengine wote. Kuna stories ambazo zilikuwa wakasema kwamba walionekana kuja na basi Stevo Simple Boy, lakini akaclarify kwamba alikuwa anashuka mwenyewe. Alitaka mwenyewe.
Alitaka mwenyewe, alitaka mwenyewe, nimeambiwa.
Hajakuelewa, sorry.
Ha? Hujanielewa? Nimetaka, ai, kocha itabidi niongee Kiswahili piwa mama hayo.
Hujamuelewa.
Sawa, okay. Nilitaka kubukia Stevo Simple Boy flight asubuhi, nikamuuliza Vaga, what's up? It was morning, 28 morning, 27 I think. Alikuwa afike 27 morning. No, nilikuwa nataka kubook 27 morning. Akaamka nikamwambia, vipi nataka kubukia Stevo flight. Stevo anakujaje, umeorganize? Akaniambia wacha tu Stevo ashapanda gari anakuja. Kumbe amechukua side contract kazi ingine ya deal ya 20,000. Walienda walikuwa wanakuja na gari wakishoot. Akaenda mpaka wakati time Ruger anafika alikuwa anafaa kumreceive, ako Diani anamalizia ile shoot na wale wasichana. Vaga wako huku, hata huyo Vaga alikuwa na stress, akapigia hao wasichana. Alikuwa na stress sana. Where is Stevo? Where is Stevo? He was always on phone. Yeah. The management has issues. I mean, they are not coordinating together, and it's hard to work with such people. Yeah, it's very hard. Any other question? You're done? Are you satisfied? Yeah?
Yeah, but naridhika, lakini muda okay.
Umeridhika? Yeah.
Umesettle day, lakini kuna ule muda ambao unahisi kwamba wale wali spend kuja huku hamjapatia chochote cha juu kabisa, hata kama haja perform Stevo Simple Boy, kwa kuwa alipiga promo ya event tu kama hivyo, lakini umesema umeongeza 5,000 juu ya hiyo.
Baba, haujanifanyia kazi, nika spend 84,000 kwako, okay? Na nikakupata. Hiyo haikuwa shida, na si shida mimi. Si shida mimi. Stevo ni mtu, Stevo hana shida, and I have no problem supporting someone. But please, not only taking, sometimes take and give, okay? Give something in return. I don't have a money tree. We work for it.
Yeah.
Yeah.
Lakini walikuwa wanasema kwamba wamepromote sana event, wamepush kwa social media ana follow.
Yes, amepromote, but okay, ndio amepromote. Pia mimi nimempatia holiday. Alikuja holiday, alikuwa anafanya kazi ya mtu mwingine, lakini mimi nimelipa. Sawa baba?
Sawa sawa.
Umenielewa? Yeah.
Tukimalizia kabisa, labda in future utaendelea kufanya events, labda after hii imetokea, tumeona kumetokea hizo misunderstanding.
Yeah. Events ziko, EDM zangu zimejaa sana, naweza leta mtu yoyote. I can bring Rema if you want. Ni wewe tu mniambie, I mean nikijipanga. My DMs, kwa sababu wageni wangu wamenisifu sana na wameridhika sana. Waliniandikia wakasema, "Sofia, keep winning, the show was nice, you are qualified." International all, akina Kusa, kila mtu. Ni hii tu mambo ya Stevo. Na si Stevo, ni management. Holy, because hata Stevo naongea naye direct, ni management yake. Lakini so things, shit happen, okay? Imefanyika hivyo. Mimi sina shida na mtu yoyote, but I think we have learned something about this. I hope watu wamejifunza katika hii. Usitarajia tu kupata. Sometimes at least also try to give yourself. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Believe you guys are going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki.
Yo, this is King Kaka, and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey, yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat.